Kiza. Tena Saido ana uchungu na hasira kweli kweli. Kwa hiyo anakwenda kuonesha kwamba yeye ni kijana mwenye uzoefu, maana walimuita mzee. Na silaha yetu ya mwisho kabisa ni Jean. Mungu Baba tufikishe salama siku ya Jumapili. Silaha yetu ya mwisho ni Jean Baleke. Jean Baleke anajua namna ya kuwafunga, alishawafunga sana magoli ya tikitaka. Kama wanabisha tuwape clip. Jean Baleke yupo. Jean Baleke ana hamu na mechi hii ya dabi, ana usongo kweli kweli, anataka kwenda kuonesha ubora wake. Ameshafunga viwanja vigumu, mfalme wa tano huko Morocco. Sasa ni muda wa kufunga Benjamin Mkapa, kufunga dhidi ya Yanga, na yuko tayari. Na Jean Baleke ukikaa naye kambini, mazungumzo yake ni kwamba siku inachelewa, Jumapili inachelewa, kuna muda anakuza bana, hauna remote hapo forward ili tufike Jumapili haraka. Kwa hiyo Jean Baleke ni silaha yetu ya nne. Silaha ya mwisho, silaha ya tano, yuko pale mwamba mwenye mechi zake Clatous Chota Chama.
Ahmed Ally, afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba, akitoa tambo kuelekea katika mechi hii ambayo wao ndio wenyeji. Unajua Young Africans kidogo kama vile hawajaizungumzia sana hii dabi, na nakumbuka mara ya mwisho kama nitakuwa sawa sawa, kuna mmoja kati ya watu kutoka Yanga walizungumza kwamba wao mechi zote wanazipa uzito, yani kwamba hakuna yani kwamba mechi hii sijui ndio kubwa hii ndogo, yani wao mechi zote wanazipa uzito ule ule kawaida, umuhimu ule ule, yani hakuna tofauti sana.
Yeah. Yeah. Umuhimu ule ule.
Kwa hiyo umuhimu nahisi zaidi Simba wameipa kuelekea mechi hii ya dabi kutokana tu na wao ndio wenyeji wa mechi hii. Na katika tambo hizi ambazo umemsikiliza Ahmed Ally amezungumza tu kwamba wana wachezaji ambao ni wazuri, vinara, wanaweza wakaenda kufanya jambo, na wakati huo huo nafasi kubwa akipewa Young Africans katika mchezo huu kutokana tu na ubora waliokuwa nao kwa msimu huu na hata pia msimu uliopita. Jeff Lea.
Ya, ukiangalia kwanza kabisa sio kweli kwamba huu mchezo hauna umuhimu. Kwa ukubwa wake una umuhimu. Labda nadhani unaweza ukawaamini Yanga zaidi wakitoa hiyo kauli kwa sababu ubingwa uko karibu, uko ndani ya uwezo wao wa kubeba katika hatua hii, na Simba ni kama hawana vitu vingi vya kupambania. Kwa hivyo inawezekana wao wakawa labda na sababu ya zaidi ya kushinda kwenye dabi. Lakini pia lazima tufahamu kwamba hizi dabi the way zinavyokwenda sometimes zinakwenda kutokana na hali halisi tu ilivyo. Ni ukweli kwamba Simba hawajapata matokeo kwa muda mrefu. Kwa hivyo sometimes hii inakuwa inawaingia hata nyinyi wachezaji, hata timu pinzani kwamba hawa jamaa hawajashinda muda mrefu, maybe hii inawezekana ni zamu yao. Kwa hivyo unaweza ukawaelewa kwa nini Yanga labda hawako excited sana, kwa sababu wakati mwingine reality ina uhalisia wa kitu unakukamata wewe mwenyewe kwamba sawa, yani hatuwezi kuacha kufocus kwenye kushinda labda mechi 4 mfululizo ambazo tunatakiwa kushinda kwa sababu tu ya dabi ambayo kama tukiwekeza sana fikra zetu alafu tukaja kupoteza inaweza ikaderail hata mwelekeo katika maeneo mengine. Kwa hivyo mimi nawaelewa Yanga, attitude yao ni kutokana na nafasi walionayo kwamba wanafanya vizuri, wana nafasi ya kushinda double pia kwenye michuano ya kimataifa baada ya muda mrefu sana, wanafanya vizuri, so wana sababu ya kuwa confident na kuiwaza dabi kama kitu kidogo, kwa sababu in reality kuna vitu vikubwa ambavyo wameviachieve tayari.
Mechi zilizobaki.
Lakini Jeff, sio kwamba unajua Yanga na Simba miaka ya karibuni wamekuwa na kasumba hii ya kwamba mmoja anapokuwa mwenyeji mwingine anachukulia kwamba huyu atajaza uwanja atapata fedha.
Ndio hicho ambacho nilikisema.
Ndio mimi nahisi ndio hiyo tunu, yaani kwamba inafika tu Yanga wanasema wacha waongee wao.
Wanaona ni kama wakiongea wao watazidi kupiga promo ya mechi husika.
Lakini mwisho wa siku maanake na wao wanahitaji mashabiki pale wawashangilie ili waweze kupata ushindi
Haiwezekani iwe dabi alafu uwanja ujae tu mashabiki wa
wa Simba
Yani
Simba,
tu.
kwanza
haiwezekani.
sio tabia nzuri, kwa sababu hii inaonyesha kwamba nyinyi ule upinzani ambao mnao uwanjani mko tayari kuubeba hata maeneo mengine ambayo huwa mara nyingi mnatakiwa muwe na sauti ambayo ni ya mjumuiko, yani you need a common voice. Ukiangalia leo hii kwenye kwa mfano klabu za England pale kuna maeneo ambako wale top 6 wanakaa na kuzungumza, kwa sababu mapambano ni uwanjani tu. Zaidi ya hapo Nyinyi mna exist kama kiwanda ambacho kinatakiwa kiwe productive kwa faida ya kila mtu, including hata wale ambao sio wachezaji, lakini indirectly wanalipwa kwa kupitia mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hivyo sio kitu kizuri kufanya makusudi kwamba eti bwana ngoja tusiwasaidie kupromote kwa sababu wao ndio wanapata hela. Umeelewa? Tena kama ingekuwa mimi, kwa sababu hapa Tanzania hakuna ile nani allocation ya ticket kwamba nyinyi mechi yenu ya nyumbani, kwa hiyo kama uwanja ni wa watu 60,000, watu 45,000 watakuwa kwenu nyinyi, alafu watu 15,000 ndio watakuwa wapinzani. Mimi ningeweza hata kuwahimiza kama mimi ni shabiki au kiongozi wa timu ambayo ni mwenyeji, nawahimiza mashabiki kwamba bwana, hebu tujazeni uwanja, hata kama mapato wanapata wao, lakini tujazeni uwanja alafu tujipride kwamba tumewapa hela.
Sawa, lakini kwa kutazama tu Jeff, vikosi vya pande zote mbili kwa mchezaji mmoja mmoja, unahisi nguvu yako utaipeleka kwa timu ipi hasa?
Unajua Tunu, football wakati mwingine ni kitu ambacho kinaweza kikuchanganya. Kwa maana kwamba kwa mfano Simba ina mkusanyiko wa mchezaji mmoja mmoja ambao yani ni match winners wengi kuliko Yanga. Lakini sasa unajua individuals don't play. Yani watu binafsi hawachezi, inacheza timu.
Team, yeah.
Na hapo ndio mahali ambako Yanga wanakuwa bora kuliko Simba kwa maana kwamba wao wana timu. Unajua the way ambavyo Simba wamekuwa wanacheza, ukitaja tu majina yale ukaanza Chama, Augustine Okrah, Pape Ousmane Sakho, Saido Ntibazonkiza, Moses Phiri, John Bocco, Jean Baleke, watu saba hao na wengi
Saba. Hapo hapo kwa wachezaji Jeff, na hisi utakuja kutupata kuzungumza kuhusiana na wachezaji sasa wa pande zote mbili.
Yes, ndio maana ukitaja mchezaji mmoja mmoja, of course Simba wana wachezaji wengi mmoja mmoja ambao ni wazuri on paper. Lakini normally wachezaji wazuri wanatakiwa watengeneze timu, na ndio maana kwa mfano msimu huu unaweza ukajiuliza kwa nini Simba ina magoli mengi lakini wamezidiwa point kiasi hicho na Yanga, mpaka Yanga sasa hivi anahitaji labda ushindi kwenye mechi mbili ili aweze kutangaza ubingwa.
Teamwork.
Lakini pia zaidi ya hapo hata hizi performance kwa mfano Simba ambazo wanapata ushindi, utaona kwa mfano Baleke amekuwa na kipindi chake, kuna kipindi Phiri alikuwa na kipindi chake kafunga mfululizo kwenye mechi 7, akaja moto ukakata. Kuna kipindi Bocco naye alianza, kama unakumbuka Bocco inawezekana ni mmoja kati ya wachezaji ambao walitumia mechi chache sana kufika magoli 10. Sawa. Mwangalie Saido pia, yeye of course ni late arrival, alikuja kwenye muda mfupi wa usajili ule. Lakini mwangalie mtu kama Sakho pia ana magoli angalau matano nadhani.
Ndio.
And then unakuja kwa watu ambao hata hawajapata hata nafasi kabisa, kina Habib Kiombo, mtu kama Okrah. Kwa mfano Okrah alituonyesha glimpse kidogo ya kile ambacho anaweza kufanya kwenye dabi ya mwisho, alifunga goli zuri kabisa akitengenezewa na Chama. Kwa hivyo you get the point kwamba kuna kitu kinaweza kimewaathiri Simba wasiweze kutengeneza timu bora tofauti na Yanga ambao kiukweli wamekuwa na timu, na mimi nimekuwa nikizungumza sana mara nyingi kwamba siri ya ubora wa timu ambayo Yanga wameijenga ni the way ambavyo wamempa muda kocha Nabi. Ukiangalia Simba zile start and stop zimekuwa nyingi. Jana kuna issue tulikuwa tunajadili hapa na Bwana Razak kuhusiana na kauli ambayo aliitoa Kepa Arrizabalaga, kipa wa Chelsea. Anasema kwamba sababu ya Chelsea kucheza vibaya ni mabadiliko mara kwa mara ya makocha. Chelsea msimu huu imebadilisha makocha mara tatu. Tuchel alikuwepo kaondoka, Potter alikuwepo kaondoka, na sasa Lampard anakuja kumalizia. It's the same case Simba. Sawa, alikuja Zoran akaondoka, akaja Mgunda akaishi kipindi chake muda mrefu tu. Of course bado yupo, lakini amekuja kocha watatu. So Simba ndani ya msimu mmoja imekuwa na makocha watatu. Kiufundi this is too much kwa wachezaji. Kuna ujumbe mwingi sana ambao unakuwa ni wa tofauti kwa wachezaji, lakini zaidi ya hapo ile hali ya kuanza project upya, kwa sababu kocha akija lazima ataanza upya. Nakumbuka Zoran alikuja na watu kama kina Dejan Djordjevic, alikuja na mtu kama Watara, lakini Since ameondoka, George akaondoka pia. Tumeona yule Vincent Akpan naye aliondoshwa kwenye timu.
Yes, akaenda kwa mkopo.
Okwa, ukimwangalia mtu kama mchezaji gani mwingine ambaye Watara yuko lakini hachezi.
Hata huyo Watara unayemzungumza pia, yes, hapati nafasi.
Kwa hivyo unapata picha kwamba shida ambayo imeigharimu Simba to the extent kwamba hata msimu ujao wanaweza wasifanye usajili, lakini timu hii na kocha wakipewa muda wanaweza kufanya vizuri. Kwa hivyo Yanga wamejenga timu, Simba wana individuals, wachezaji mmoja mmoja.
Zaidi. Yes, na ni kitu ambacho kinawasaidia zaidi Yanga.
Kota na tuko live hivi sasa.
Asante sana, asante sana.
Ndio.
Mechi ya Simba na Yanga huwa hazitabiriki, huwa hazitabiriki. Kwanza ni mechi ambayo yenye presha kubwa sana kwa wachezaji, mashabiki pamoja na viongozi, especially pia makocha. Hiyo mechi kiukweli, kila timu ambayo inaingia pale inaingia kwa kujiami zaidi kutokana na kutokupoteza huo mchezo. Yes, kutokupoteza huo mchezo, na especially timu ambayo kwa kipindi hichi kama Yanga inafanya vizuri, Simba na wenyewe sasa, kwa hiyo hawatakubali yani kuona kwamba sisi tu tunakuwa wateja wa kila siku kwa Yanga. Kwa hiyo kiukweli mechi itakuwa ngumu, itakuwa nzuri na matokeo nadhani hayatabiriki. Kwa hiyo atakayemwahi mwenzake tusubiri dakika 90.
Lakini kwa muda mrefu kidogo hapa tumeona kuna michezo akikutana na kuna sare nyingi sana zimekuwa zikitawala. Wewe unavyofikiri Jumapili kutakuwa na sare au ngoma italala upande mmoja?
Sare ni kila timu inakuwa inajiami. Unajua inafika sehemu sasa tunashambulia, tunashambulia, tunakosa magoli, kwa hiyo tunaamua kama kujiami, na huo ni mchezo. Lakini sasa sidhani kama Jumapili, kwa sababu timu especially niseme mimi upande wangu wa Simba, Simba wanahitaji matokeo, wanahitaji matokeo. Kwa hiyo Yanga kwa sababu sasa hivi wameshaona kwamba wako vizuri, kwa hiyo wataenda na ile kitu kama kurelax au wanaweza kusema labda tuiandae Simba kwa sababu wao kwa wanavyojua wenyewe wana kipana, wana kikosi chao kipana. Kwa hiyo mimi asilimia kubwa nawapa Simba ushindi mechi ya Jumapili.
Sawa. Mohamed Banka, ulichezea Yanga Afrika, tena ulianzia Yanga kabla ya kwenda Simba, licha ya kwamba moyoni mwako wewe ni Simba. Hebu kifupi sana utuambie hili kuwaje? Wewe shabiki wa Simba lakini ulianzia Yanga kabla ya kwenda Simba.
Unajua kwenye mpira ukishakuwa kazini huwezi kuonyesha kwamba mimi ni na mapenzi aina gani, lakini nilivyokuwa Yanga nilicheza kama nipo Yanga na nilifanya vile vile vizuri zaidi. Nilipokuwa Simba pia, Simba kwa sababu tokea utotoni, hiyo haifichiki kwamba mpaka leo bado yani mimi na Simba, Simba na mimi. Kwa hiyo hiyo iko damuni tokea utotoni, lakini ukiwa kwenye sehemu ya kazi nafanya kazi, mapenzi naweka pembeni.
Mahaba yanakaa kando.
Lakini sasa nilipopata nafasi ya kujiunga na Simba basi nikabidi, ndio maana hata hivyo nimecheza kwa muda mrefu na nimecheza vizuri zaidi kuliko nilivyokuwa Yanga.
Okay.
Sawa, asante sana kwa kuungana nasi Mohamed Banka rafiki yangu.
Amekizungumza, tumesikiza kwa upande wa Simba Ahmed Ally amezungumza, tumemsikiliza mchambuzi wetu Jeff Lea naye pia amezungumza, ambaye atakuja tena kuendelea kuzungumza hapa kuhusiana tuna masuala mbalimbali ya kiufundi.
Naam. Ni kweli kabisa. Lakini Charles Boniface Mkwasa Master, yeye amekuwa mwalimu, amecheza dabi mbalimbali miaka hiyo, lakini unakumbuka tarehe 16 ya mwezi wa 4 siku ya Jumapili kuna dabi ishawahi kupigwa tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 1980.
Ndio. Huu mwezi wa 4 huu ndio maana Azam TV wanauchukulia huu mwezi wa 4 ni kama kuna matukio fulani hivi, hata kwenye dabi pia kuna vitu vya kukumbukwa mwezi wa 4.
Naam, ya moto. Kwa hiyo tarehe 16 mwezi wa 4 1980 isha kupigwa dabi, Yanga akishinda goli 3-1 kama hii tarehe ambayo inakwenda kupigwa Jumapili.
Tarehe 16 mwezi wa 4.
Mkwasa akiwa mmoja kati ya wafungaji wa magoli matatu katika mchezo huo, na nilimuuliza anaikumbukaje.
All right.
Ulikuwa una hisia kama hisia ambazo ziko sasa hivi. Sema tu ni kwamba hisia za zamani zilikuwa hazina mitandao kama siku hizi, kwa sababu siku hizi kila mtu anajua, kila mtu anatoa maoni yake. Kwa hiyo kunakuwa na mambo mengi sana sasa hivi, lakini zamani hisia ni zile zile. Ushabiki ni ule. Tena naweza kusema kwamba zamani ushabiki ulikuwa ni mkali zaidi kuliko sasa hivi, sababu nakumbuka zamani watu unaweza kusikia mtu kairusha kwenye sufuria la maji la mafuta, mtu kairusha baharini, mtu kafanya hivi, kwa sababu tukafungwa na timu moja kati ya hizo mbili. Kwa hiyo hisia za zamani ilikuwa ni kubwa, ingawa ilikuwa hatuwezi kuona ule wigo wake ulikuwaje, lakini kulikuwa kuna hisia kubwa kuliko siku hizi. Ingawa zamani kulikuwa hakuna mitandao, hakuna mawasiliano mengine, vyombo vya habari vilikuwa vichache sana.
Lakini mlishinda mchezo huo, ulikuwa mchezo wa namna gani kwa kumbukumbu yako? Ulikuwa mwepesi sana ama ilikuwaje?
Siku zote michezo ya Simba na Yanga inakuwa haina wepesi. Ni kwamba wakati mwingine wanaweza kusikia hata wapenzi wanasema mfungwe na timu zote lakini sio Simba au sio Yanga. Kwa hiyo unakuta ni mechi ambayo inakuwa na hisia na wachezaji wanacheza kwa tension. Kwa hiyo inaweza kuwa yani hiyo iko hivyo, yani iko hivyo, haibadiliki.
Yote kwa yote, dabi inakwenda kupigwa mzee wangu Jumapili. Najua wewe mwanachama wa Yanga, umekuwa kiongozi wa Yanga, shabiki wa Yanga, ungetamani kuona Yanga inashinda, lakini kiuhalisia kama mwalimu wa mpira, mfuatiliaji wa mpira, unaziweka vipi hizi timu kuelekea katika mechi ya Jumapili kocha?
Mimi kwanza nilikuwa nataka nikudhihirishie kwamba mimi sio mwanachama. Unajua zamani wakati tunacheza kadi zetu zile zilikuwa zinasema mchezaji mwanachama wa klabu. Sio kwa kadi zote za registration ndio zilikuwa zinaandikwa hivyo. Lakini mimi kwenye mpira hata kama nilivyokuwa Yanga ndio ilikuwa ni kwenye kazi. Na nimetoka nimeona sehemu nyingine kwenye kazi. Sio, sina ushabiki, sina chochote cha kushabikia labda kitu timu fulani, hapana. Mimi niko kwenye profession yangu kama coach ambaye anafundisha timu yoyote ile ambayo nilikuwa nacheza mpira. Kwa hiyo hilo siwezi nikalizungumzia.
Kwa hiyo hata wakati uko katibu ulikuwa ni mwajiliwa, sio kwa sababu wewe ni mwana Yanga.
Nilikuwa katibu, nilikuwa mwajiriwa, nilikuwa nafanya kazi kama mwajiriwa, na ndio maana nilipomaliza nikaondoka.
Sawa, tuzungumze basi mwalimu, kuelekea mchezo huu kiuhalisia, kimtazamo wako unavyotazama, kwa namna ambavyo timu zote umezifuatilia msimu huu, na bahati njema kuna wakati umeziona uwanjani ukicheza nazo kabla hujaondoka katika timu ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo unazifahamu hizi Yanga na Simba kwa umoja wake.
Mtazamo wangu nilivyoangalia na nikiangalia na performance, kila timu iko katika kiwango bora. Yaani Yanga kwenye kiwango bora na Simba nao kwenye kiwango bora. Lakini sasa shida moja kwenye mpira wa Yanga na Simba, mechi ambayo inaweza kuwa ina tension kubwa, sababu wachezaji watataka wafanye vizuri kuwafurahisha washabiki wao. Kwa hiyo kila timu itacheza kwa hamasa. Kwa hiyo kitakachokuwepo pengine inaweza kuwa ni uzuri ule ubora usionekane sana, kwa sababu timu ambazo zinacheza kwa tahadhari kubwa na kwa hofu kubwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo inaweza kuwa na tension sana, lakini kama itakuwa na utulivu, kila timu iko kwenye nafasi kiwango bora na kila timu ina nafasi ya kuweza kushinda.
Kuelekea dabi hii tunaona Yanga kuna Mayele, tunaona Simba kuna Baleke. Unawatazama vipi hawa watu wawili mwalimu, kwa namna ambavyo wameperform na namna ambavyo wanapewa sifa kuelekea katika mchezo wa dabi?
Kwanza mimi nilikuwa sio mshambuliaji, mimi nilikuwa mchezaji wa kati, yani kiungo mshambuliaji, na mwishoni ndio nikaja kucheza kama mlinzi baada ya umri kidogo kusogea.
Ndio. Ndio.
Lakini niseme kwamba kila timu ina nafasi ya kufanya vizuri kwa sababu ina wachezaji wazuri. Ukija kwa upande wa Yanga kuna wachezaji wazuri na mfungaji ambaye wanamtegemea ni huyo mmoja, lakini ukija kwa Simba pengine unaweza kuta kama kuna wachezaji wawili watatu, watu wote wanaweza wakafunga. Kwa hiyo na hizo changamoto za kuangalia timu gani, nani na nani anaweza kusababisha, nani anapeleka mipira, nani ana supply, nani anamsupply huyu, nani anamsupply huyu. Kwa hiyo mnapokwenda kucheza nao mnaweka mkakati. Hata zamani ilikuwa hivyo hivyo, sio wakati tunacheza. Nakumbuka Simba walikuwa wachezaji, kuna midfielders kama kina Nico Njoole, walikuwa kina nani Ramadhan Leni, walikuwa wachezaji wazuri sana katikati pale. Lakini kitu kikubwa ambacho tulikuwa tukiingia kiwanjani kuhakikisha kama tunafanya vizuri, kuzuia wachezaji wasifanye supply kwa wachezaji wa mbele. Unaona kwa hapo kina Mogera wa kina nani, wote tulikuwa tuko makini kiasi hicho. Sasa kwa hiyo hizo strategies zinakwenda mpaka sasa. Hata walimu wao sasa hivi wanapokwenda kupeleka timu zao kiwanjani, lazima waangalie timu ya pinzani, wachezaji strong point zao ziko vipi, wanakuwa wanaangalia tu namna ambavyo wanaweza wakablock ile njia zao zote za kucheza.
Sema wanakwenda kuwakamua Yanga katika mchezo wa Jumapili.
Yeah.
Hii inapeleka salamu gani kwenye timu ya Yanga? Maanake Yanga wanaweza wakasema msikilizeni huyu kashawafanisha na maiti, mnaenda kukamuliwa nyinyi. Hii inaweka wapi Simba katika kuelekea mechi ya Jumapili? Yanga wanaweza wakaja na hasira sana wachezaji.
Yes, hilo kwanza kabisa kabla hata ya kufika kwenye hasira, mimi hainifurahishi ili jambo, na I speak about it professionally kama mwandishi kwa sababu Ahmed Ally anatuwakilisha kama waandishi. We all know sensitivity iliyoko kwenye maiti. Kwa hivyo kuwafananisha watu na maiti sidhani kama ni sawa, even though inawezekana haya mambo ni kama yako acceptable huku kwetu, na ndio maana mtu kama Manzoki ulimsikia anawaita wapinzani wetu manyoka. We all know wale ni binadamu, sio manyoka. Ila sasa na wao wanaitwaga chura wakati mwingine pia. Kwa hivyo ndio maana nakwambia kwamba inawezekana it's acceptable, lakini kwa mimi sijafurahishwa kwa sababu huu ni mpira ujue, na choice ya utani unaweza ukachagua kutania vitu vingi tu, sio kutumia neno maiti.
Makolo.
Nadhani sisi wa Afrika kwenye tamaduni zetu tunaheshimu maiti, kwa hiyo sio kitu kizuri sana, lakini tunaelewa ni utani, na wakati mwingine sasa hizi kauli huwa zina backfire ujue. Kwa mfano Kuna kauli aliitoa Mo Salah kuhusu masuala ya revenge kwa Real Madrid. Kila mtu anajua nini kilitokea. Kwa hiyo
Hakuna mfano mwingine. Sawa sawa. Tuna tukapata nafasi ya kumsikiliza kocha Cedric Kaze ambaye ni kocha msaidizi wa Young Africans, anasemaje kuelekea katika dabi ya Kariakoo.
Ni mechi yenye watu wengi wanasubiri kwa hamu. Tuko tunajiandaa na tunajua kitu gani cha kufanya na kitu gani chenye kinatusubiri. Dabi haitabiriki. Mwenyewe anakuja iko committed, concentrated, njo mwenyewe anapataga matokeo. Sasa kwa hiyo tunajua kama nafasi penye tuko kwenye ligi haiwezi katusaidia kitu chochote kwenye hiyo mechi. Kitu kikubwa ni kucheza hiyo mechi kama fainali, na hilo tunalijua na tunaamini kama siku ya Jumapili tutakuwa tayari.
Siku ya Jumapili watakuwa tayari Young Africans na watacheza kama fainali.